Siku mbili hii, andika somo hili, nyota ya akili iliyoibiwa. Nyota ya akili iliyoibiwa. Mimi nipo nyota nyota tu mpaka pale Roho wa Mungu ataniambia hapa tumemaliza juu ya nyota. Hapa tupo nyota nyota. Tuliangalia uso uliingilia dosari Jumanne, leo tunaingia nyota ya akili iliyoibiwa. Kimsingi watu wa Mungu, nimefundisha kwamba watu wenye nyota ya akili huwa ni watu wadimu sana kwenye jamii, na watu wenye nyota ya akili ni watu muhimu sana kwenye jamii. Kila mmoja ana akili, kila mmoja ana akili, hakuna asiyekuwa na akili. Kila mmoja ana akili ambayo amezaliwa nayo, kwa maana akili unazaliwa nazo, elimu hauzaliwi nayo, lakini akili unazaliwa nazo. Kwa sababu akili unazaliwa nayo, kuna wale tuna degree, tuna zile degree za akili. Kuna mwenye akili ndogo na kuna mwenye akili nyingi na kuna mwenye akili kubwa na kuna mwenye nyota ya akili, nyota ya akili. Na kuna wale ambao wameshakuwa hawana akili tena. Kuna mwenye akili ndogo, kuna mwenye akili nyingi na kuna mwenye akili kubwa na kuna wale wenye nyota ya akili, na maana ameneemiwa na Mungu kuwa na nyota ya akili, kuwa na akili. Mungu amemneemisha. Maisha ya mtu kabla hajaongozwa na mtu mwingine huwa anaongozwa na akili zake. Maisha ya mtu kabla hajaongozwa na mtu mwingine, kiongozi mkuu wa mtu ni akili alizonazo. Akili ulionayo ni kiongozi wa wewe mwenyewe kabla haujasaidiwa na mtu mwingine. Na ndo maana akili ni kama serikali yako wewe. Akili ni kama serikali yako. Kuna mtu anaweza akajiongoza vizuri hata kama ameshagafiwa na baba, ameshagafiwa na mama, yuko yeye peke yake, lakini kwa sababu anayo nyota ya akili ama ana uwezo wa akili, yule mtu anaweza kujiongoza yeye mwenyewe na asifeli, akajiongoza kimaisha, akajiongoza vizuri na asiweze kufeli na akafaulu. Ukamwona anaelekea vizuri, anaenda vizuri. Unajiuliza maswali, mtoto huyu anawezaje kujisimamia yeye mwenyewe? Nini? Ukiona mtoto wa namna hiyo, ni watoto wale wamepewa neema ya nyota ya akili. Mtu mwenye nyota ya akili ana uwezo pia ya kuweza kuongoza wengine. Ana uwezo wa kuongoza mtu mwingine ama kuongoza watu wengine, kwa sababu uongozi unategemea sana sana na ule uwezo wa akili, ile nyota ya akili. Na ndio maana pima sana viwango vya maisha yako, pima sana viwango vya maamuzi yako, pima sana jinsi ambavyo unavyojipeleka, pima sana maamuzi yako wewe, pima sana the way unavyosimama, alafu iangalie akili yako. Akili inabeba asilimia 80 ya mtu mzima, 80 hata na tano. Akili imebeba 85, asilimia 85 za mtu. Kwa maana akili inaweza kwa kufanya ukashinda ama ukashindwa. Na ndio maana tunahitaji watu wenye neema hiyo, watu wenye nyota ya akili. Napokuwa nafundisha habari ya nyota ya akili, natamani uwe najipima mpaka sasa.
Jipime, jichunguze, jikague, jielewe, alafu uangalie kweli akili yako imeishia wapi. Akili yako, je, kweli una nyota ya akili ama vipi? Jikague na uelewe. Sifa za mtu mwenye nyota ya akili, kabla sijaenda kwenye maandiko. Sifa za mtu mwenye nyota ya akili. Sifa namba moja, huwa ni mshauri mzuri. Mtu mwenye nyota ya akili huwa ni mshauri mzuri. Ni mshauri kweli. Anaweza akakushauri ushauri ambao ukiufanyia kazi unakuletea matokeo mazuri. Anaweza akakushauri ushauri ukiufuatilia unabarikiwa. Mtu mwenye nyota ya akili huwa ni mshauri. Anajishauri yeye mwenyewe na pia anashauri na watu wengine. Ni mshauri mzuri. Nitakupa maandiko baadaye, lakini mtu mwenye nyota ya akili huwa ni mshauri. Hebu kagua wewe huwa unashauriwa na nani na wewe unajishaurije? Utagundua kwamba nyota ya akili unayo ama hauna, ama una akili tu za kawaida ambayo si viwango vya nyota ya akili. Namba mbili, sifa za mtu mwenye nyota ya akili. Namba mbili, sifa ya mtu mwenye nyota ya akili huwa ana uwezo wa kutatua matatizo bila kusababisha shida. Sifa ya pili, mtu mwenye nyota ya akili ana uwezo wa kutatua changamoto, kutatua matatizo bila kusababisha shida. Unajua matatizo ni tofauti na shida. Matatizo, kila mmoja na matatizo. Dunia nzima wote tuna matatizo. Hakuna asiyekuwa na matatizo duniani. Wote, wote, hata na rais wa nchi, wote, kila mmoja na matatizo kwa sehemu yake. Tunazidiana tu matatizo, lakini wote tunazo matatizo. Sasa kuna mtu ana tatizo la kukosa chakula, ana tatizo la njaa, anataka atatue atoke kwenye shida la njaa. Akili yake inamtuma nenda ukaibe, nenda ukaibe ili uweze kutoka kwenye shida ya njaa. Hakienda akaiba, akakamatwa, akafungwa ama akauliwa, ina maana matatizo yake ameyatatua vibaya, imemletea shida ya mauti, imemletea shida ya mauti ama shida ya kufungwa. Chanzo cha yeye kuingia kwenye shida ni nini? Ni yale matatizo ambayo yalikuwa yakimzunguka, akatatua vibaya, ikamletea shida. Haleluya, watu wa Mungu. Matatizo yale aliyatatua vibaya kiasi kwamba kilichomtokea leo yuko jela, leo nimefungwa jela. Sababu ya kufungwa nalikuwa na njaa, lakini akili zangu zikanituma niende nikamwibie Eliudi. Nilipomwibia nilikamatwa. Leo hii nimekatwa mguu, nimekatwa mkono, nimefungwa, niko kwenye shida ya mguu mmoja, niko kwenye shida ya kifungo kwa ajili ya tatizo la njaa. Kwa hiyo sifa ya mtu mwenye nyota ya akili, utatua matatizo bila kujiingiza kwenye shida. Watu wa Mungu, tunaeleweka? Na ndio maana aangalie hivi vitu, changamoto zipo, zipo. Kuna mtu akiwa na changamoto nyingi anaamua kusema ni heri nikimbie familia, ni heri nikimbie familia niondoke zangu, niwaache mama na watoto wateseke. Mwingine akiwa na tatizo likizidi hata la maisha, tatizo likizidi la maisha. Watu wa Mungu, watoto wangu, mimi napowafundisheni haya, naomba Mungu nayabeba yasiyo yanaingia huku yakatoka huku. Naomba Mungu nayabeba vizuri sana na kujua kwamba Mungu anazungumza na nyie, Mungu anaongea na nyie ili muweze kwenda. Hebu inua mikono yako juu kwanza. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Baada ya mafundisho haya akili zangu ziinuke. Sema tena, Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Baada ya mafundisho haya niinuliwe tena upya kwa damu ya Yesu. Kuna watu wana changamoto za ndoa, changamoto za ndoa, baba na mama waelewani. Mwenye akili tu ndo atatatua vizuri, ili isilete migogoro, isilete shida yoyote, isilete hali yoyote mbaya. Lakini akili yako ikikutuma tu, tatizo hili mimi ni heri nijiue. Haujawahi kusikia tangazo watu wanajua, ni heri nijiue tu, ama ni heri nikimbie niondoke zangu.
Nikimbie ama niuze nyumba niondoke. Issue huwa inategemea na akili tu, inategemea na akili ambayo inakusaidia wewe ili kuweza kuamua changamoto iliyoko mbele yako. Watu wa Mungu, mimi ninavyoelewa, suluhisho ya ndoa si kuachana ndio suluhisho. Endapo kama Mungu akiingilia kati, kama ikilazimu, lakini si suluhisho. Namnukuu mtumishi wa Mungu, namnukuu mtumishi wa Mungu. Sijui kama nitaweza kumnukuu yote, lakini namnukuu kidogo mzee wangu Josephat Gwajima. Mzee wangu Josephat Gwajima, namnukuu. Aliwahi kutufundisha akisema hivi, aliwahi kufundisha akisema hivi: si kila vita ni lazima upigane. Si kila vita ni lazima upigane. Na nisiende huko sana, niongee tu kitu kimoja tu ambacho alituambia nikacheka sana. Aliwahi kuongea hivi: ukiona kitu lijitu fulani linatokea mbali, halafu linakulenga wewe, linakuja, hakuna lijitu, natoa mfano. Alitufundisha sio kila vita unapigana navyo, akatoa mfano hivi. Ukiona lijitu linatokea kule, halafu linakulenga wewe, sasa wewe ukiliangalia aulielewi ili kitu lijitu gani, ama tembo ama simba, ni nini, afu linakufuata, linakufocus. Ukiliona usisimamishe maubavu, ushindane nalo, aulijui, lipe njia, lipishe. Likipita likapiga ukuta, likaangusha ukuta, ujue ungekufa. Lingekupiga ungelikufa. Si kila kitu weke ubavu, tumia akili kulishinda. Haleluya! Tumia akili kulishinda. Basi ndio maana kwambia si kila vita upigane navyo. Kuna vita vingine nyamaza kimya, usipigane, kaa kimya. Na kuna vingine ikikulazimu kupigana, pigana. Kwa hiyo akili ni sababu ya kutatua. Sifa namba tatu. Sifa namba tatu ya mtu mwenye akili, huwaongoza wengine kwa busara. Sifa namba tatu ya mtu mwenye nyota ya akili, huwaongoza wengine kwa busara. Huwaongoza wengine. Usiache kuandika busara. Kuna watu wanaongoza watu lakini si kwa busara. Kuna watu wanaongoza si kwa busara. Sifa ya mtu mwenye akili, huwaongoza wengine kwa busara. Mme wako anaweza kakuongoza kwa busara akiwa na nyota ya akili. Mke wako pia anaweza akaongoza kwa busara akiwa na nyota ya akili. Mtu anaweza akaongoza kwa busara akiwa ile nyota ya akili ipo kwake. Busara ni nini? Busara ni nini? Busara inatambulika kwa kuongea. Ile the way unavyoongea, the way ambavyo ukiona mtu amekosea, ili kuweza kuzungumza naye, kumrudisha kwenye hali, kumweka kwenye hali, busara inatumika. Hata kama wewe ndiye unayemwongoza, lakini unatakiwa utumie busara ili kesho tena haendelee kubarikiwa kuongozwa na wewe. Mtu mwenye akili, sifa hiyo namba tatu, sijui namba tatu, anaongoza watu kwa busara. Sifa namba nne. Sifa namba nne, naona ningekupa na maandiko nitachelewa, nimeanza muda umeenda. Sifa namba nne, mtu mwenye nyota ya akili, mtu mwenye nyota ya akili uimili mambo. Uimili mambo. Mtu mwenye nyota ya akili uimili mambo. Anaimili mahali wengine wamechoka, lakini yeye anaona kwenda. Mahali mwingine amesema hapa ndo mwisho wangu, yeye anasema hapa kuna kuendelea tena. Mahali ambapo wengine wanasema jamani, haya maisha hamna, haya maisha ni mtu ufe, yeye anaona kuna kufa, kuna kwenda. Mtu mwenye nyota ya akili anaimili mambo. Mambo ni magumu akiona mwenyewe anaimili. Watu wa Mungu, Katika hivi ambayo nayofundisha nimesema hivi, mwe mnaangalia ndani ya mji, ama mama ama baba ama nani ama nani, huyu zimechoka za kwake, huyu anaziinua. Bwana, hapa tunapenya. Mimi navyotambuaga kwenye maisha naelewaga hivi, kila kitu akilingani, miezi ilingani, mwaka ulingani, siku hazilingani. Tena tuko kwenye siku ya Ramadhani hii, mwezi mtukufu, si ndio mwezi kabisa huu? Lazima kuna kufili kitu, lazima akili. Akili. Yaani unaona fulani amechoka, hawezi kuhimili tena. Hawezi kuhimili tena. Mwenye akili anahimili. Anahimili, akili zinamwambia hapana, tutafaulu. Tutaenda. Ushaona mume wako ndani ameshalala amechoka. Kama mwanamke una nyota ya akili, unamuinua moyo tena. Mwanamke ameshachoka, kama mwanaume na nyota ya akili, unainua moyo wake tena. Akili inafanya kazi, ila inatafakari, nifanye nini nitoke kwenye changamoto hii? Tufanye nini? Tufanye hivi. Akili. Sifa namba 5, sijui namba 5, sijui 6. Sifa namba 6 ya mtu mwenye nyota ya akili, uijenga kwa usahihi. Namba 5, sawa? Ujenga kwa usahihi. Ujenga kwa usahihi. Mtu mwenye nyota ya akili akijenga kitu anajenga kwa usahihi. Anaweza akajenga nyumba kwa usahihi, anaijenga ndoa yake kwa usahihi. Ndio maana Biblia inasema mwanamke mpumbavu. Lakini kwa nini mwanamke tu? Mimi niongee mtu mpumbavu. Mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Huivunja nyumba. Tukiongelea ufunuo, sio nyumba ya unavyoijua wewe, ni nyumba la hekalu ambayo ni mwili wako wewe. Mwanamke mpumbavu huvunja nyumba. Ina maana mtu mwenye akili aweze akajenga vitu legevu. Ndio maana Biblia inatuambia pia kwenye Mathayo ile tulisoma Jumapili, anasema ya kwamba mwenye akili alijenga nyumba juu ya mwamba, mpumbavu alijenga nyumba kwenye mchanga. Mwenye akili anajenga juu ya mwamba. Mtu mwenye akili anajenga, akijenga anajenga vinadhibitika, anajenga imara. Aweza akajenga vinaharibika. Akijenga amejenga. Anajenga, hayuko tayari kuruhusu vibomolewe tena. Ndio maana ukimwona huyu aliyejenga hichi kitu, hii ndoa imejengwa kwenye msingi ulio imara. Nini? Ni wenye akili ndio wamejenga. Wenye akili wamejenga. Mtu mwenye akili hujenga. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Anajenga maisha yake vizuri, anajenga kazi vizuri, anajenga kundi vizuri, familia anaijenga vizuri. Kwa namna moja ama nyingine huwa ni akili. Akili. Sifa namba ngapi? Sifa namba 6 ya mtu mwenye akili. Sifa namba 6, mtu mwenye akili akurupuki. Akurupuki kutenda. Akurupuki kutenda. Akurupuki kutenda. Akurupuki kutenda ama akurupuki tu kuongea. Akurupuki kutenda au akurupuki kuongea. Ufikiria sana. Kabla hajachukua hatua ufikiria sana. Kabla hajachukua hatua yoyote uwaza sana. Mtu mwenye akili wa kurupuki anafikiria kwanza. Anafikiria kwanza. Akurupuki kuongea. Hiyo ni sifa ya mtu mwenye akili. Sifa namba 7 ya mtu mwenye akili, mtu mwenye akili huenda zaidi. Huenda zaidi na mtu mwingine. Anaenda zaidi. Ukiwa unaongea na mtu mwenye akili, wewe utaongea maneno mawili, mwenzio anaenda zaidi. Yaani anaenda zaidi, anakuelewa zaidi. Anakuelewa zaidi ambavyo wewe unavyojielewa, ambavyo wewe unavyofanya. Yaani anaenda zaidi. Anaenda zaidi. Anaenda zaidi. Sasa nataka niongelee sifa moja ambayo nimebarikiwa nayo, ni sifa ya mtu mwenye akili. Sifa ya mtu mwenye akili, ushauri vyema. Ndio nataka niongelee kidogo. Sifa ya mtu mwenye akili, ushauri. Kwa nini nimeongea shauri? Nimeongea shauri kwa sababu watu wengi wanaangamia, taifa linaangamia, familia nyingi zinaangamia, Taasisi nyingi zinaangamia, watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa washauri wazuri. Mnielewe kanisa. Kanisa linaweza likaangamia, taasisi inaweza kaangamia, ndoa inaweza kaangamia. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa washauri wazuri. Maisha ya mtu ili yawe bora na yaende vizuri ni pale tu akibahatika kuwa na mshauri mzuri. Mshauri mzuri ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, ambaye anaituliza tempa, anatuliza tempa yako, anatuliza ile kupaniki kwako, hata kama umeghadhibika kiasi gani. Ukikutana na mshauri mzuri mwenye akili, atatuliza presha yako, atatuliza presha. Maana ile presha wanaoileta maamuzi mabaya. Kuna namna unaweza kuwa na presha ambayo imekusumbua sana. Kabla hujafanya chochote, tafuta mwenye akili uongee naye kwanza. Huwa nampenda sana Pastor Neema. Mara nyingi kabla hajafanya kitu lazima anihusishe. Hata kama na vingine najua, jamani pastor, hivi unataka vifanya mwenyewe, lakini lazima hata kama ni saa 8 za usiku atapiga si baba, nitaka nikushirikishe hichi. Baba, nitaka niongee nawe kitu hichi. Na kuna mahali alifeli, nikimwambia mwanangu, this is right, this is not right. Nakumbuka juzi juzi hapo mume wake amepata ajali usiku. Mume wake akamwambia naomba uje, njoo. Baadaye usiku ule kabidi akanipigia simu, baba ananiita nije usiku, kwani vipi? Nikamwambia ndio, maana wewe ni msemaji mwema kwake. Nenda, atabarikiwa akikuona. Alafu mpeleke hospitali. Ukipata mtu mwenye ushauri, maana si kila mtu ni mshauri kwenye maisha. Katika vitu unatakiwa uvifahamu kwenye maisha yako, si kila mtu unaweza ukaomba ushauri kwake. Si kila mtu unaweza kataja aongee na wewe. Na hii ndio kosa ya wanandoa wengi, hii ndio kosa ya watu wengi, umfanye kila mtu amshauri. Mimi niko hapa, kaka yangu hawezi akanishauri kama si najua huyu hana ushauri. Mjomba wangu hawezi kunishauri. Hakuna, najua nitakahitaji ushauri kwake ni mtu fulani. Na sana sana nilikuwa namtumia baba yangu kabla hajafariki. Baba yangu mkubwa. Nilikuwa inanilazimu napanda basi naenda Kigoma na kaa naye nimsikilize ananiambia nini. Kwenye maisha yako tafuta watu wenye akili, wao washauri kwako, na usiongee nao kwenye simu. Kuna vitu lazima upanda hata gari, hata kama yuko wapi, nenda ukae, ongea naye, msikilize atakwambia nini. Nimeona watu wengi wameanguka, watu wengi wamefeli kwa sababu wamekosa watu wenye nyota ya akili. Ushauri kwao uliwafanya waharibikiwe. Na ndio maana imesema watu wenye akili ni hazina, wafalme duniani wanawashauri. Kwenye Biblia angalia wakina Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa na mtu mmoja, Ahithofeli. Hebu tumfungue huyo mtu. Huyu ni Mfalme Daudi, amepewa mafuta yote, amepewa mamlaka yote. Mungu amemwezesha, ana serikali, ana silaha, ana magari, ana mafarasi. Lakini Daudi alikuwa hatendi kitu mpaka Ahithofeli aongee. Hatendi kitu mpaka aongee. Watu wenye nyota ya akili ni washauri wazuri sana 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 sana. Ni washauri wazuri sana. Nataka nitakupa historia hii. Nataka tuanze mstari wa ngapi? Pastor Neema, una maiki? Kuna maiki ambayo iko free ama hamna? Kama hamna, acha nisome tu mimi. Nitamani pastor nisomee. Unaikagua nini? Inawaka? Basi naomba nisome. Fungua Samueli wa pili ile sura ya 16. Tuanze kusoma mstari. Tuanze kusoma mstari. Hii ni historia nzuri sana.
Tuanze kusoma mstari wa ngapi? My God, mwanangu aliyekuwa vinoni mwangu. Tuanze mstari ule wa my God. Basi tuanzie mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 9, wa 9. Empelekea asome. Anza mstari ule, Pastor Neema.
Wafalme wa pili.
So Wafalme, Samueli wa pili. Samahani, Samueli wa pili. Nimesema Wafalme?
Samuel 16.
Samueli wa pili. Samueli wa pili sura 16. Anza, hebu kila mmoja angalie Biblia yake. Anza mstari wa 6, 1 2 3, soma.
Mstari wa 6. Tena akamtupia Daudi mawe. Na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote wa mashujaa wote walikuwepo mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi: nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusii nikaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini na ninyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi, basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenyamini huyu sasa? Mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Basi wakamwendea njiani Daudi na watu wake. Shimei naye akaendelea juu ya ubavu wa kile kilima kwa kumkabili, huku akiendelea akilaani, akimtupia mawe na kurusha mavumbi. Naye mfalme na watu wake wote walikuwa pamoja naye wakafika wamechoka sana, naye akajiburudisha huko. Absalomu na hao watu wote wa Israeli wakafika Yerusalemu, naye Ahithofeli alikuwa pamoja naye. Ikawa Hushai Mwariki rafiki wa Daudi alipomjia Absalomu, Hushai akamwambia Absalomu, na aishi mfalme, aishi mfalme. Naye Absalomu akamwambia Hushai, je, huu ndio wema wako kwa rafiki yako? Mbona ukutoka pamoja na rafiki yako? Hushai akamwambia Absalomu, la sivyo, lakini yule Bwana aliyemchagua na watu hawa na watu wote wa Israeli, mimi nitakuwa wake na pamoja naye nitakaa. Na tena ni nani ambaye anipasa nimtumikie? Hainipasi kumtumikia mbele ya mwanawe kama nilivyomtumikia mbele ya baba yako? Ndivyo nitakavyokuwa mbele yako. Kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako, tufanyeje?
Mstari wa 20 huo.
20.
20 ndio.
Nenda 21.
Kisha Absalomu
Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya baba yako, hao aliowaacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikie kuwa umechukizwa kabisa na baba yako, ndipo Nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe. Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini, naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote. Na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile ilikuwa kama mtu aulizapo neno kwa Mungu. Na shauri lake Ahithofeli alilokuwa akilitoa siku zile lilikuwa kama mtu aulizapo kwa neno kwa Mungu.
Nenda sura ya 17 mstari wa kwanza. Endelea.
Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake, na hao watu wote nitawarejesha kwako. Mtu yule umtafutaye ni kama kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Shauri hili likawa jema machoni pa Absalomu na machoni pa wazee wote wa Israeli. Ndipo Absalomu akasema, basi mwiteni Hushai Mwariki, naye tukasikie atakayosema yeye pia. Basi Hushai alipofika kwa Absalomu, Absalomu akamwambia akasema, Ahithofeli amesema hivi, je, tufanye kama alivyosema? Kama sivyo, sema maneno yako. Hushai akamwambia Absalomu, shauri hili aliloitoa Ahithofeli si jema wakati huu. Hushai akafuliza kusema, wajua baba yako na watu wake ya kuwa ni watu wa mashujaa, mashujaa hawa, nao wana uchungu katika mioyo yao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake nyikani. Tena baba yako ni mtu wa vita, hata lala pamoja na watu wake. Angalia, amefichwa sasa katika shimo au penginepo. Kisha itakuwa watakapoanguka baadhi yao mwanzo, kila mtu atakayesikia atasema kuna machinjo katika watu wanaofuatana na Absalomu. Basi hata yeye aliye shujaa mwenye moyo kama moyo wa simba atayeyuka kabisa. Maana Israeli wote wanajua ya kuwa baba yako ni shujaa, na ya kuwa watu wale walio pamoja naye ni mashujaa. Kwa hiyo shauri langu ni hili, Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba wakusanyike kwako kama mchanga wa bahari kwa wingi, na wewe uende vitani mwenyewe. 12. Hivyo tutamfikia mahali popote atakapoonekana na kumwangukia kama vile umande uangukiavyo juu ya nchi, wala hatutaacha hata mmoja wao, yeye na watu wake wote walio pamoja naye. Tena ikiwa amejitia katika mji wao wote, basi Israeli wote wataleta kamba na kuendea mji ule, nasi tutaukokota mpaka mtoni, wala alitaonekana huko hata jiwe dogo moja la mawe yake. Naye Absalomu na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai 14.
10 na ngapi? 14 ndio usome hapa vizuri na kila mmoja afungue Biblia asikie. Twende.
Naye Absalomu na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwariki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli, kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli, ili Bwana alete mabaya juu ya Absalomu.
Kwa kuwa Bwana alikuwa akikusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli ili alete mabaya kwa Absalomu. Sasa mnisikilize, nitoe historia kidogo. Absalomu ni mtoto wa Daudi aliyemzaa Daudi. Lakini Absalomu alikuwa na kiu na tamaa sana ya kumiliki, ya utawala. Kwa sababu hiyo akampindua baba yake, akaasi kwa baba yake, akachukua watu wengi wa baba yake wakawa kwake. Na Ahithofeli ambaye Daudi alikuwa akimtegemea kama mshauri mkuu, ase uasi ni mbaya. Na ndio maana hapa kanisani ukiona mtu anaongea maneno ya uasi, mkemee sana. Uasi ni kitu kibaya.
Mtu akiwa anasema sema baba vibaya, kanisa vibaya, mchungaji, huyo mtu mkemee, toa taarifa haraka, mlete. Ahithofeli alikuwa mshauri mkuu wa Daudi. Daudi alikuwa akimtegemea Ahithofeli, aweza akafanya jambo lolote mpaka aombe shauri kwa Ahithofeli. Na Ahithofeli alikuwa akitoa shauri, Biblia inasema ni kama Mungu aongeavyo. Ahithofeli kilichofuata, Ahithofeli akaasi akaenda pamoja na Absalomu. Daudi alivyoelewa Ahithofeli amemwasi, ameenda kwa Absalomu, Daudi hakuwa na amani, alilia. Alijua naangamia, maana mtu mwenye akili ameenda kwa adui yangu, ambaye ana uwezo wa akili, ana nyota ya akili, ana uwezo kushauri, ameenda kwa adui. Daudi huyu Shimei alivyokuja kwa Daudi anamwambia si wakati wa kukaa na mimi. Akamtuma eti Shimei, huyu nani? Nani huyu ambaye alibadilisha shauri hapa? Ngoja tumuone huyu. Mishai, sawa. Akamwambia hautakiwi kuja kukaa pamoja na mimi hapa. Nenda kwa Absalomu jiunge naye. Hili shauri ambayo atakuwa akitoa Ahithofeli kwa Absalomu ipindue ili asije akaniangamiza. Huyu jamaa akaenda akajiunga na Absalomu. Ahithofeli akatoa shauri. Alivyotoa shauri, ile shauri yake ilikuwa ni nzuri, ningemwangamiza Daudi. Lakini yule jamaa akaipindua kwa sababu Mungu alimtetea Daudi, anaweza akauliwa. Watu wa Mungu, kuna watu wana nyota ya ushauri. Hakikushauri lazima kitu kiende vizuri. Hakikushauri lazima iende. Kumbuka Daudi alikuwa na watu wengi, lakini mmoja alikuwa ni mshauri wake. Absalom alichokosea, aliweka washauri wawili ili waweze kumshauri. Lazima pima mtu mwenye akili ni nani. Nishakufundisha njia 7 za kupata washauri wazuri. Njia 7 ya kupata washauri wazuri. Lakini sasa tutaja leo, sio somo langu. Njia 7 tutakuja kujifunza baadaye kwenye viongozi. Pima, angalia washauri namba 1, mshauri wako mmoja ambaye huyu akiongea kitu aongee kwa unafiki, haongee kwa maslahi yake, anaongea kwa ajili ya utukufu wa Mungu utoke juu ya maisha yako. Ni nani mwenye akili anayekushauri? Ni nani mwenye nyota ya akili? Watu wengi wameangamia leo hii kwa sababu tu ya wanawashauri si watu wenye nyota ya akili. Ahithofeli alipotoa ule shauri na Absalomu alipogaili ile shauri, Ahithofeli alijiua. Maana alijua shauri yangu amelikataa, shauri yangu amelikubali. Alijua Daudi atawaangamiza, ilibidi ajitangulie kujiua. Ni mtu mwenye akili ambaye ana uwezo kutoa shauri vizuri. Akili nani ambaye unaye kwenye maisha yako, unajua ana uwezo wa akili, shauri lake unalifanyia kazi. Maisha yako wewe yanategemea na ile uwezo wa nyota yako ya akili yako. Shetani akiifunga akili yako, amefunga utu wako halisi. Shetani akifunga akili yako, amefunga maisha yako wewe. Akili yako ndio inaweza kutatua majira na wakati ulionao. Ufanye nini uache nini, inategemea na akili. Majira ambayo watu wanapitia, vipindi ambavyo watu wanapitia, hali ambayo ulionayo, ili uweze kufanikiwa ama ili uweze kutoka kwenye hali ile, akili yako inategemea sana na akili zako ili uweze kukutatulia vitu ambavyo vinakusumbua. Na kama wewe umefeli, ukiona hapa akili zangu zimefika mwisho, watu wa Mungu, usijaribu kufanya kitu chochote ambao umestaki akili. Tafuta mtu mwenye akili akusaidie. Tafuta. Kuna wakati vitu fulani unataka vifanya kwenye maisha, unajua hichi kitu hapa nimebroke, siwezi kuendelea. Unatafuta nani ambaye utaenda ukae naye ofisini kwake, umsikilize, uongee naye, akwambie maneno ya akili yatakayokupa nguvu tena kuendelea. Mtu mwenye akili anakupa nguvu, na ushauri wa mtu mwenye akili hakushauri kwa faida zake, anakushauri ili maisha yako yasimame. Kufeli kwako wewe Ni pale kila mmoja unamfanya kuwa mshauri kwenye maisha yako. Mtu ashauriwagi na kila mtu, mtu ashauriwagi na wote, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, hata kama ni kaka yako, hata kama ni shangazi yako. Pima akili zake, pima nyota ya akili ili aweze kukushauri. Na hapo ndio siri kubwa ambayo shetani anaitengeneza kwa ajili ya watu. Watu wanaangamia. Biblia imeandikwa, taifa huangamia kwa kukosa nini? Mashauri. Hata kama ni mtu mwenye uwezo mzuri, hata kama ni mtu mwenye pesa, hata kama ni mtu ambaye yuko vizuri, lakini kwa kukosa ushauri wa watu wenye akili, watu wengi wanaangamia. Ninaposema akili, siongelee elimu yako. Unaweza kawa na degree, unaweza kawa na masters, lakini hauna akili za kushauri. Maana kinachoshauri sio elimu, kinachoshauri ni uwezo wa akili. Haleluya. Unajua mtu mwenye akili, na ndio maana watu wa Mungu, hebu wekeni mikono kichwani, weka mikono kichwani, weka mikono kichwani. Reka pakandere boshapa, weka mikono kichwani. Sema, Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu inua akili zangu. Weka mikono yako kichwani, weka mikono kichwani, weka mikono miwili kichwani. Sema, Roho Mtakatifu, amsha akili zangu, amsha akili zangu, amsha akili zangu kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, inua akili zangu. Kuna mahali nataka nipenye, kuna vitu nahitaji nivifanye. Roho Mtakatifu, niamshie tena akili zangu. Amsha akili zangu, inua akili zangu, amsha akili zangu, rudisha akili zangu kwa damu ya Yesu. Ukisikia mtu ameishiwa nguvu, nisikilize. Ukiona mtu nguvu zimemuishia, ukiona mtu anakuambia nguvu zimeniishia za kufanya kitu fulani, si nguvu za mwili, ni nguvu ya akili imesha stuck. Akili imekamatwa, akili imefungwa, hana nguvu tena, hana tena, awaza afanye nini tena. Wakufunge vingine vyote, wasikufunge akili zako. Maana utakuta mtu ni mlemavu wa miguu, utakuta mtu ni mlemavu wa mikono, lakini kichwa kinafanya kazi. Kichwa kinafanya kazi, akili ziko vizuri. Ukimwona yule mtu akikwambia kitu mpaka unashangaa. I say, huyu jamaa na ulemavu wake wote, mbona akili zake kama wembe? Shida ni nini? Ni mlemavu, lakini kichwa, akili, nyota ya akili ipo kwake. Kufeli kwa watu wengi, kufeli ni wewe akili zako unaziruhusu zikamatwe, akili zako unaziruhusu ziibiwe. Shetani hachezi mbali na akili zako, maana anakujua ndio wewe. Hebu sema, akili zangu ndio mimi. Sema tena, akili zangu ndio mimi. Toa sauti nikusikie watu wa Mungu. Sema, akili zangu ndio mimi. Akili zangu ndio mimi. Sema, siwezi kutenda jambo kinyume na akili zangu. Mwisho wa utendaji wangu ni mwisho wa akili yangu. Mwisho wa kufikiri kwangu ni mwisho wa akili zangu. Tafakari, thinking ya mtu inategemea na akili zake. Kama wewe unawaza mwisho hapa na huyu anawaza mwisho hapa, viwango vya kufikiria, viwango vya kuwaza ni kiwango cha akili. Nyota ya akili ndio itakufanya uwaze kwa kiwango gani, na limitation yako ya kuwaza ni hapa, limitation yako ya utendaji ni hapa. Issue ni akili. Omba Mungu akupe akili. Na ndio maana Mfalme Suleiman alijijua yeye ni mtoto mdogo na akajua amepewa neema ya ufalme. Alichokiomba namba moja ni akili. Mungu nipe akili. Akili, ile akili aliyopewa ndiyo aliyoweza kuongoza. Akili ya Sulemani, ukubwa aliyopewa Sulemani ya ufalme, na yeye ni mtoto mdogo, lakini tunaona kumbe ukubwa sio umri. Umri ni sifuri tu ambazo unazijua wewe, miaka 30, 70, 50. Uwezo wa akili ndio tutakulinganisha na uwezo wa akina ya umri wako. Show me your memory.
Nitakuona umri wako ukoje, nionyeshe akili zako zinafanya nini, akili zako zinaishia wapi. Sulemani ni mtoto mdogo na ana umri mdogo na ni mdogo kweli kweli, hadi baba yake anasema mwanangu Sulemani bado mtoto mchanga, lakini Mungu amempa ufalme, watu ni wengi kama nyota ya angani, kama mchanga wa bahari. Lakini Sulemani akajua, if I can, nitachokiweza kufanya kwa ajili ya watu Mungu aliyenipa, nipate akili. Akili, akili, akili. Mtu mwenye akili anaweza kumaintain hela. Mtu mwenye akili anaweza kuimaintain hela. Mtu mwenye akili avurugi hela vijinga vijinga. Mtu mwenye akili anaweza kumaintain pesa. Anamaintain pesa. Na ndio maana aliweza kuimaintain ufalme kwa sababu ya akili. Mtu mwenye akili anamaintain ufalme. Ufalme, kile kitu Mungu amekupa, ndoa utaimaintain kwa akili zako. Unajua kuna watu wanaacha ndoa kijingajinga. Kuna watu wanaacha vitu vya maana kikawaida kwa sababu ya uwezo wa akili. Na mbaya zaidi, mtu ambaye akili zake ni ndogo, ukimshauri hakuelewagi. Memory. Omba Mungu akupe akili. Tulikuwa tujijui. Nilifundisha hivyo watu wa Mungu, nimeomba nyota 10. Tumesii sana akili. Mungu inua akili zetu. Maana kufanya vitu kwenye maisha sio pesa, kufanya vitu kwenye maisha ni uwezo wa akili. Akili utafanya vitu. It's not money. There's a people they have lot of money. Kuna watu wana hela nyingi sana lakini hawafanyi vitu, na kuna mtu ana hela ndogo lakini akili zake ziko sawa, anafanya vitu vikubwa. Angalia akili yako ni ipi. Kuna mtu anataka, wewe unaweza kuwa na milioni 5, huyu ana milioni 1, huyu ana milioni 2, wote tuweke mezani. Mwenye akili atapiga budget. Mwenye akili, watu wa Mungu nikwambie, mtu mwenye akili hata ukimpa hela kadhaa ataipigia budget, italeta kitu cha maana. Mtu ambaye akili zake sio, utamshangaa ukimpa hela ajua aanze wapi, najua aishie wapi, najua afanye nini, anasema hazitoshi. Sio kwamba hazitoshi, ni akili zako ndio zimefika mwisho pale. Mwenye akili anapiga hesabu hela ndogo na unaona kitu kikubwa. Hela ndogo unaona vitu vikubwa. Hela ndogo 100,000 unaona imefanya kitu. Nimeanza kujenga mimi msingi kwa 20,000. Nimeweka mawe, nimeweka mawe, nimeweka mawe, sina chochote. Na Mungu niruhusu nijenge nyumba sasa. Mungu niruhusu. Nakumbuka niko na engineer ofisini, ananiambia baba tafuta 100,000 tuanze kujenga. Na mimi mwanangu sina. Ananiambia tafuta 80,000, sina, 60 sina, 40 sina. Nina 20,000 hii hapa. Akaambia tuanzie hiyo hiyo. Tulivyofanya sijui kwa nini kwa kuaje. I don't understand this. Sielewi. Tukaanza tukapata foundation ya msingi. Akili, akili, akili. The knowledge is a power. Akili, nyota ya akili. Sasa kuna wale ambao wana asili, nyota yao ni akili yao. Kuna wale ambao nyota ni akili. Na ndio maana sikiliza nikwambie, mtu akuconfuse vitu vyote, usiruhusu akili yako iwe confused. Usiruhusu. Usiruhusu. Mimi nakumbuka mara nyingi naambiaga watoto wangu wananizunguka, mimi nikipata maneno, nikipata matukio siyawekagi kwenye moyo. Wananiambia kwa nini baba? Unajua moyo anaga spare, mimi nayawekaga hapa. Yaani nikipata mtu ananiambia maneno fulani nayasikia, mtu anani mashambulizi yote nayapata, chochote ninachokipata sikihifadhiki moyoni. Ndio maana mimi ni mtu wa kusamehe, ni mtu wa kucheka wakati wote. Ndio maana hata nikifunga huwezi kuona mimi napungua, maana mimi asili yangu siwekage vitu hapa. Nafanyaga akili ndio ivitumikishe. Akili ndio ivibebe. Yaani mimi hata ni tukio la aina gani siruhusu moyo vibebe. That's why Mungu tu anisaidie na kwani sijai nikapata pressure na isitokeaje. Yaani siviweki moyoni, hata kama umenijibu kiasi gani nitapata hivyo naondoa, naanza na viruhusu vikae kichwani. Na ruhusu akili ndio vichekeche, na ruhusu akili ndio vinani, ili nijibu nisijibu, ili nitendee nini, ninyamaze kimya nifanyeje, ili niliongee ama ili nimfanyeje. Akili ndio inatikisa. Ni heri kichwa kiume ninywe panado kuliko moyo kuuma. Na ruhusu kichwa kiniume tu, nitakunywa panado, nitakunywa tu fulani vitatulia. Na akili ndio naitumia sana kuliko. Ndio maana kazi ya Mungu tushakaripuka, tumeshapata mapresha, tumeshakufa. Maana kazi ya Mungu sio rahisi unavyofikiria. Katika kazi ambayo utakiwa kuiombea wewe, usiombee utumishi.
Na lazima uwe umeitwa na Mungu. Maana utumishi kila mtu uliye naye ni betrayed wako. Utakaa na huyu atakusema na unamtumainia, unamtegemea Eliudi ni mwema, lakini unaona atakuongelea. Utashangaa huyu ambaye unamtegemea ni rafiki atakusema. Unashangaa sasa mtu ambaye uko utegemei ameongea kitu fulani. Moyo unabeba tu, au comes that. So utakufa. Lazima hapa. Hapa. Sasa unashangaa wewe kila kitu unakiweka moyoni, alafu akili yako pia ifanye kazi. Ukipata kidogo umesharipuka, umeripuka, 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 umesharipuka maamuzi yenyewe sasa. Hey, ndugu, how comes this? Akili reasonable ikae hapa. Akili ndio ichambue vitu. Akili ndio ichambue vitu. Akili ndio ichambue vitu. Akili ndio itatue. Wanangu, moyo wako usitatue jambo. Acha akili ndio itatue. Akili ndio ifanye mchujo wa kila kitu. Watu wa Mungu, shida nyie ni mioyo ndio inafanyaga michujo. That the problem of you. Ndio maana unaripuka, yaani unakurupuka vibaya. Moyo wako ndio unafanya mchujo, lakini akili haifanyi mchujo. Ruhusu kila kitu kwenye maisha yako kabla kijatoka kisipitie moyoni, kipitie hapa. Ruhusu kila kitu kwenye maisha yako, narudia hii, kabla akijatoka kwako kisipitie moyoni, kipitie akilini mwako. Huwa umeshakichambua, umekikagua, umekielewa, ndio kitoe. Na kama akili zako hazifanyi kazi, ombee. Pray for it. Pray for it, ombea. Ombea. Usiruhusu akili zikashuka kiwango. Akili tu ikianza kukamatwa, maana mtu hata kama ukiwa ni mtu mkubwa kiasi gani, watu wa Mungu, nimesema nyota ya akili iliyoibiwa. Shetani anawinda sana akili za mtu. Maana mtu akiibiwa akili ni kama mwewe, haambiliwagi tena, haelewagi tena, hasikii tena. Maana akili ndio ina utashi wa, hebu sogea hapa. Akili ndio ina utashi wa kuelewa, to understand, to hear, to put something in someone, kuweka kitu ndani ya mtu huwa zikaagi huko. Ndio maana wale ambao hawaweki kwenye akili vinagaaga moyoni, kesho anasahau. Lazima vikae hapa hapa. Na ndio maana ukienda shuleni ili uweze kucapture sana, ukariri sana, ubebe sana, ni akili kama inafanya kazi. Maana elimu inakaa kwenye akili, elimu haikae moyoni. Elimu inakaa kwenye akili. Kama sasa akili haifanye kazi, ndio pale moja kujumlisha moja ni ngapi? Ni ngapi? Si ni zero baba, si sifuri. Ni sifuri. Ulienda jana ulileta nini? Viazi. Ukaviweka, hata sijui. Hata sijui. Hata hujui. Sasa ina maana ulivyoleta viazi hata hujui. Remind him, mkumbushe alichokifanya juzi akumbuki. Kumbusha ifanye juzi hamna, yeye akili yake tu inabeba maovu, mabaya, kuumbea. Watu wenye uovu ovu, ubaya, maneno sana ni watu ambao wanaviwekaga moyoni. Mtu mwenye akili anaweka vitu vya maana, maana akili ni hazina hii. Mwambie ile hela uliweka wapi? Hivi nilifanyia nini vile? Hivi nilifanyia. Mtu mwenye akili hela yake atokagi ovyo. Mtu mwenye akili hela ikitoka anajua imefanyia nini. Imefanyia nini? Ndio mimi nilivyo. Mimi ni mke wangu, ni watoto wangu, wakiniomba hela, swali langu la kwanza huwa ni lipi? Wewe Robert, wewe swali la kwanza mkiniomba hela huwa na wajibuje? Njoo hapa ujibu haraka. Njoo ujibu. Njoo ujibu, njoo ujibu. Kimbia hapa, kimbia. Ningemwambia kaka yako ajibu lakini na kwa?
Ya nini? Ya kazi gani?
That is my first question. Nataka hii hela nataka kuifanyia nini? Maana nikaitoa tu kwa sababu tu baba na hela, shika 1000 hii, shika 5000 hii, shika 10,000 hii, nunua simu. Hey! Unataka uifanye. Maana kwa sababu ninachokupa mimi kina uwezo kukuharibu wewe mwanangu. Ninachokupa, the fix which I give you, kina uwezo kukudestroy. Kikakuharibu kabisa. Lazima nijue akili zangu zitumike na kuomba mwanangu hichi kitu anataka kifanyie nini? Kwa kazi gani? Kisije kamharibu kesho.
Vitu mtoto hawezi kuvibeba. Utampa hii, ataenda atashangilia kwa baba ananipa hii, baba amenipa 20,000, baba amenipa 20,000, tule, baba amenipa 20,000. Ukimpa anaenda analeta marafiki zake, baba amenipa. Akili haitumiki kwamba baba anakupa kwa nini. Kwa lazima muulize, ask him. Hii ni kawaida. Ni kawaida. Tukikaa na mke wangu tukipanga, lazima mimambe hii hela nafanya hivi na wewe na hiyo tujue. Akili. Shetani akitaka iblock familia, anakamata akili zenu. Anakamata akili ya mwanaume, anakamata akili ya mwanamke. Watu wa Mungu, njia tano, kama nitamaliza okay. Kama nitazimaliza sawa, nisipomaliza sawa. Njia tano za shetani anazitumia kuifunga akili yako. Kama nitamaliza sawa, nisipomaliza pia uwe na amani. Njia tano ambazo shetani huwa anazitumia kufunga akili yako. Njia tano. Njia tano ambayo shetani, njia tano, njia tano ambazo shetani huzitumia kukamata akili zako. Njia ya kwanza ni njia ya uchawi. Njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni njia ya uchawi. Njia ya kwanza ni uchawi. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Naomba Mungu anisaidie nizimalize ili uelewe. Matendo ya Mitume. Sabani kama nitakuchelewesha. Matendo ya Mitume ile sura ya 6, Biblia imeandikwa, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mstari wa 7, mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Mtu huyo alikuwa na liwali Paulo Sergio, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri yake, ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Liwali ni mtu mkubwa, mtu mwenye cheo, mtu mwenye akili, mtu mwenye uwezo wa akili, ana akili, ana nyota ya akili. Ni liwali, ni mtu mkubwa, ana nyota ya akili, anataka kusikiliza watumishi wa Mungu Paulo na Sergio. Lakini yule mchawi alipoona ya kwamba huyu mtu akiwasikiliza hawa, kwa kuwa ni mtu mwenye akili, kuna vitu fulani hataacha kuifanya kwangu, ataacha kuifanya kwangu. Ikabidi huyu Elima akaanza kumroga yule liwali. Anamloga akili zake, amwekee moyo mwingine ili apotoshe akili zake. Wachawi wakitaka wamfunge mwanaume mwenye akili, wakitaka wafunge mwanamke mwenye akili, waifunge nyumba familia, wanaanza kuiloga familia, wanaanza kuiloga akili ya mme ama akili ya mke. Na tena hawachezi mbali na akili, maana wanajua tukikamata akili ya huyu mwanaume tumekamata familia. Tukikamata akili ya huyu mwanamke itaanza kuanza vya ovyo ovyo, vya ujinga ujinga ambavyo vieleweki tena. Tukikamata akili ya huyu mwanaume atawaza vya ovyo ovyo, tuibe ile nyota. Na wao wanaangalia wafamii kila mtu, nani mwenye nyota ya akili kati ya mwanaume na mwanamke. Lazima vita na njia ambazo wanatumia ili kuifunga akili yako. Kumbuka watu wa Mungu, kama usisahau ndoto ya kunyolewa nywele ni mbaya sana. Kama Unaotaga ushagaota ndoto umenyolewa nywele, hiyo ni silaha kubwa ya mchawi kufunga akili yako. Kunyolewa nywele. Unaota ndoto kwa umevaa kofia alafu mtu amekuvua kofia. Ni ndoto mbaya. Unaota ndoto uko saluni unanyolewa. Unanyolewa, sio kwamba unashepia, unanyolewa kabisa. Ni ndoto za kuiba akili. Ndio maana Waswahili wanasema akili ni nywele. Na kweli mchawi akiiba nywele yako anafunga akili zako. Kuna watu wana asili ya nyota ya akili kabisa, lakini wanaibiwa akili zao. Maana ukichukuliwa akili zako hautatenda kama jana, hautatenda kama juzi. You will not be reasonable. Hautakuwa mtu wa kutafakari tena, hautakuwa mtu wa kufikiria. Utalala, utasinzi, hautapambana tena. Unaota mtu anakuwekea mkono kichwani, unarizika, anaiba akili. Na si tu kuota, hebu njoo kwa makini tu, mtu aje from nowhere akuwekee mkono. Na ndio maana msemo naombea kila mtu akuwekee mkono. Mkono no. Kuna watu wenye mamlaka anakuwekea mkono kichwani, wao unapita tu, mtu anakuja anakupiga, na wewe unafikiria ni utani. Sio utani. Nakupiga na kuna dawa amepaka, naiba akili. Unashangaa tu ile akili yako ya biashara imekufa. Ulikuwa unawaza makubwa mwaka lazima. Unajua mimi naombaga hivi. Nikiomba saa 8 mpaka saa 10, saa 11 sio kuomba tena, ni kutafakari. Na kaaga tu naanza kuplani, nyumba nimejenga hivi. Nyumba hapa ndaweka hivi. Yaani akili tu inaanza kujenga, inajenga, akili ndio inaanza kujenga. Hii inafanya. Nikiamka asubuhi nimeshaviweka hapa hapa. Huyo site nishajenga kichwani. Ina maana ule usiku wote ni wa kufikiria. Najua nikiamka na hichi, naamka nacho hicho. Jamani wapi na wahi huko. Mama, hebu mama nifanyie nani haraka haraka angalau niende huko, nitarudi jioni. Usiku nimeshavifikiria, nimeshavipanga, nimeshaviplani, naenda. Sasa adui akitaka nishinde nisifanye kitu, aibe hapa. Mtu anakupiga tu kichwani unarizika. Anakamata akili. Na kikamata akili, wewe ni mbwa, wewe ni mnyama. Maana mnyama ndio anaga akili. Mnyama yeye anaweza kupiga hata anakufuata na kupiga kitu kukuta, anajua hapa nimepiga nirudie tena. Haelewi kama anajiumiza. Nini akili hana? Utakurupuka vibaya akili. Angalia akili. Biblia imeongea hivi. Hebu ifungue andiko hapo. Mungu wangu sije ninaye. Hebu fungue rabo shaka na rabo. Sikiliza vitu hapa. Hebu fungua andiko hapo tuangalie. Fungua andiko tuangalie. Rekarabo shaka nderebo shaka ba. Shinderebo shaka ba. Pokorobo shikene mama shakara baba. Renderebo shaka baba. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura 25. Nitaanza kusoma mstari wa 3. Samueli wa kwanza mstari wa 20, mstari wa 3, Biblia imeandikwa, na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyu mwanamke alikuwa na akili njema. Na huyu mwanamke alikuwa na akili njema. Biblia inasema nyota, alikuwa na akili, alikuwa na akili njema, mzuri wa uso. Alikuwa na nyota ngapi huyo? Angalia watu. Alikuwa na nyota ngapi? Nyota kuu mbili. Ya kwanza nyota ya akili, ya pili nyota ya uso. Anaitwa Abigaili. Amen. Alikuwa na nyota ya akili, alikuwa na nyota ya nini? Ya uso. Huyo ni Abigaili. Nimesema Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 3. 1 2 3. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbali ya Kalebu. Ina maana alikuwa hana akili, mjinga. Unaona, kumbe kwenye ndoa anaweza akakaa mtu mmoja hana akili pale. Ina maana Nabali alikuwa na akili, Abigaili alikuwa na akili, Nabali alikuwa na akili. Mwanamke ana akili alafu ana nyota ya uso, lakini mume wake mjinga ovyo, zimechukuliwa akili, hazipo. Hazipo. Atendalo mpaka mke wake anamuongea, msamehe mume wangu, maana atendalo alijui. Hajui. Na maana mtu ambaye ana akili ajuage alichokitenda. Msamehe. Kama mwanaume ana akili, kuna wanawake pia hivyo hivyo, alitendalo ajui, hana akili. Msamehe mume wangu, Nabali ni mjinga tu. Mchawi anaweza akaloga akili zako, anaweza kaiba akili, akaloga akili, akaloga akili zako ukasha. Na ndio maana angalia vitu ambavyo anafanya fanya mume wako, anaweza kusema sija kuwa ameisha mkamata huyu akili. Wagalatia ile sura ya ngapi? Maikati ya ngapi? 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 Rekarabosha kapandereboshapa. Wagalatia sheterereboshaka narawosha kandereboshika papa rindereboshaka. Hebu fungua Wagalatia sura ya 3 mstari wa ngapi? Ndiyo, Wagalatia. Umeshafika pastor? Soma haraka, nipe andiko, soma haraka. Soma haraka.
Enyi Wagalatia msio na akili.
Enyi Wagalatia msio na akili.
Ni nani aliyewaroga?
Ni nani aliyewaroga? Ishi hapo. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Kuna kurogwa akili. Usiku tu umeingia. Mgeukie mwenzako mwambie kuna kurogwa akili. Mgeukie, mshike mkono mwambie kuna kurogwa akili. Sasa tunataka tuchunguze hivi kuna vifanyaga fanyaga hivi vitu. Hii akili yako wewe umelogwa? Umeshalogwa? Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Kuna mtu analogwa akili ajielewi tena, matendo yake ya nyuma ni tofauti, umuelewa amekuwaje huyu? Angalia jamani, kuna wanaume ndani unashangaa atokage tena ndani. Mwanaume atoke tena ndani, mwanaume atafuti kama zamani, mwanaume atafuti tena, mwanaume atafuti, mwanaume atafuti. Unaanza kuambia si nao uende utafute kama wenzio huko, si uende nao upambane kama wenzio. Yaani hawezi tena. Ukijua hivyo mume wako amerogwa akili, hata anakwambia unakuta asubuhi akiamka kwenye bao, unajua kuna wanaume wa hivyo, Akiamka asubuhi kwenye bao atapiga bao huko, siasa nyingi, na hata yeye ajui vya siasa, atapiga masiasa hapo, siasa siasa. Akirudi nyumbani ugali upo, hajaacha hata 100, hajaacha hata 200, akienda kuuliza ugali. Sasa sema umeniachia ngapi? Ngumi zinaanza. Unatakiwa mwambie hivi, ewe Mgalatia. Unatakiwa uwa hivyo, unamwambia ewe Mgalatia usiokuwa na akili, ni nani aliyekuroga? Kweli nakuruhusu mwambie hivyo. Mwambie ewe Mgalatia usiokuwa na akili, ni nani aliyekuroga ambao umetoka asubuhi hapa haujaacha chochote, halafu unarudi kuuliza ugali. Unashangaa mwanaume asubuhi mapema kwenye kahawa, huyo anakunywa kahawa, siasa, bwana, kama ase Yanga ulicheza play Yanga, bwana Yanga. Unashangaa sasa kama nyinyi ambao unakuta kama ni vijijini, unakuta mtoto ndo anakuja, nenda kamuite baba yenu huko, chakula tayari. Mkatoto ndo anakuja, baba, baba, mama anakuita. Sasa ukikuta mtoto ambaye hana akili, mama anasema chakula tayari, mama chakula yo ugali upo, ukichelewa eti tutamaliza. Yaani na mtoto naye amekamatwa akili. Naye baba anambia toka kwa shenzi mkubwa. Ah, mzee unaitwa, amelogwa akili. Lakini ni mbaya ikilogwa, baba jukurupui tena, apambanie familia. Apambanie familia tena.
Akili anashinda kwenye bao, anashinda kwenye mitaa. Sema narudisha akili zangu. Muda umeenda. Inua mikono, sema kwa damu ya Yesu. Sauti yako initie moyo. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Akili zangu nazirudisha leo.
Akili zangu nazirudisha
Popote zilikochukuliwa, zilikoibiwa, nazirudisha leo. Sema njoo. Sema tena njoo. Njia namba 2 ambayo inafunga akili. Njia namba 2, mwanaume ama mwanamke anayependa zinaa sana. Mwanaume au mwanamke anayependa zinaa, yaani anapenda wanawake sana, anapenda wanaume sana. Tendo la ndoa nje ya ndoa yako huwa inafunga akili. Yaani uangalie tu, chukua rekodi tu ya mwanaume mzinzi sana, mwanamke mzinzi sana, akili zake zinakufaga. Akili huwa zinakufa bana, zinamiaga huko, zinakuwa zinamia huko, zinawaza, hafanyagi tena maendeleo ndani yake, hafanyagi tena maendeleo kwake, anakuwa anafanya maendeleo, yani akili yake tu inamwazia yule, hata kipata ka shilingi 2000 kanaruka kule, yani wewe utakufa njaa. Ukipata ka shilingi 3000 kanaama huko, akili zake zimeenda huko tayari. Unajiuliza ni nini haoni mia? Kuna mama iba akili. Methali na sura ya 6 mstari wa 32. Methali 6:32. Mtu azinaye na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Akili, maana seksi huwa inafungaga akili. Fiki, yani akili ndio inakufunga kabisa. Unashangaa ni wewe unawaza tu, unamwaza tu, unawaza, unawaza, unawaza. Ukipatika kupata 5,000 hapa leo, ile 5,000 na nyumbani hapa mtoto amekuomba hata hela ya kwenda shuleni, haumpi, angalau mridhishe yule wa nje, unairusha. Watu wa Mungu, nani imeisha, muda umeisha, nimalizie hapa. Angalia, ukiona akili ya mme wako, ukiona akili ya mke wako imeisha changanyikiwa, akai tena atulii, hela uzioni, mambo yaeleweki, jiulize maswali matatu matatu. Huyu kuna ambaye amekamata akili yake. Huyu. Sasa ndio nyewe wanawake wa kilokole mlivyo wa ajabu, mjui kuomba. Eti wewe unasema sawa tu. Nini? Ingia kwenye maombi, piga, rudisha akili. Zitoe kwa yule mwanaume, zitoe kwa yule mwanamke, maana tendo la ndoa linaibaga akili. Sema amen. Njia namba 3 ambayo inafunga akili, maneno mabaya huwa yanapotosha akili ya mtu. Kusikia sikia, ile kusikia sikia, kusikia sikia, unasikia sikia, unasikia sikia, mara unasikia sikia hivi, una habari, una habari, una habari, una habari. Dunia leo hakunaga tena wanawake, kila mwanamke yani ni ovyo. Dunia leo unafikiri kuna wakuoa, dunia leo unafikiri kuna wakuolewa, dunia leo unafikiri kuna wanaume. Na wewe akili yako imeshafunga, unaujua kweli dunia leo kunaga nani? Mwanaume. Dunia leo kuna mwanamke. Akili zimefungwa kwa maneno tu. Yani, do you know that? Hivi unajua kwamba maneno ni kifungo ambacho kinakufanya cho hapa, ni kifungo ambacho kinakufanya usipige hatua moja kwenda hatua nyingine. Maneno nataka kuambia watu wa Mungu, pale kuna simba uwezi ukaenda pale, na kumbe simba hamna, unaogopa kwenda pale. Ni nini? Maneno tu uliambiwa sana ya mtu ikaribu akili zako. Ni kama mchukue kuku mfunge kamba muda mrefu sehemu, mfunge hapo hapo, hata ukimfungua tabaki hapo hapo, maana akili zake ishajua saikolojia, nimefungiwa hapa. Akili, maneno. Maana na ndio maana ogopa sana kusikiliza maneno ambayo inaua akili yako. Ogopa. Watu wa Mungu, ukitaka ufanye vitu vikubwa, tafuta mtu mwenye akili. Ukitaka ufanye biashara, tafuta mtu mwenye akili yako. Ukitaka ufanye, mimi kuna kipindi nilisema hapa nitafute, na nilikuwa nasafiri mimi naenda mpaka Dar, nikae na mtu ambaye nimsikilize ananiambia nini.
Achemshe akili zangu, achemshe. Mtu mwingine ambaye anakuambia umbea wa huyu mtu, jamani, unajua anayekwambia umbea wa yule mtu na ya kwako anasemaje? Ndio kanuni ya kuongea umbea. Maana nikikwambia wa kwangu na wa kwako, yani bullshit. Maana akili yako na mambo mengi, na ndio maana ikifika hatua unapotaka kufanya vitu vya msingi vya muhimu, hata hizi simu switch off, weka hapo, fikiria sasa, akili zako zinakuta, show me, zinakuta, unafanyaje? Tuone unavyotatua akili. Kama akili zako zimeisha seize, akili hazifanyi kazi kama zamani, na kuombea mwanangu, ziamke leo, ziamke. Inua mikono yako juu. Mimi najua bado kuna vitu vizuri mbele, bado kuna vitu vya baraka mbele, bado kuna vitu vikubwa viko mbele yako. Bado haujazeeka wewe, bado haujazeeka. My God, my God, my God, my God, my God. Unaweza ukafanya mambo na watu wakashangaa. Inua akili zako, iruhusu akili zako zifanye kazi. Haujachoka, haujazeeka, wewe si mzee. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaamsha akili zangu, akili zilizolala naziamsha leo kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Bishop. Ziamsha leo. Kwa damu ya Yesu.
Sema ewe akili zangu, amka!
Ewe amka.
My God, my time is over. My time is over. Nataka nina wanangu hapa, akili zao ziwe akili kama wembe. Mtu akikuona aone kweli wewe ni mtoto wa Nabii Morris.
Amen.
Baba yako nimepambana pasipo 200 300, mahali hapa tulipo ni akili tu ambayo imefanya kazi.
Amen.
Nataka na wewe Mungu akuinulie akili zako. Usilale, usisubae, usisubae, usisubae.
Amen. Amen.
Akili ni mali. Amsha akili kwa damu ya Yesu. Kitu chochote kinakupata wewe kinaanzia kwenye akili yako. Akili yako ukiwaza magonjwa utayapata. Akili yako ukiwaza mema utaona mema. Akili yako ukiwaza uzima utaona uzima. Akili yako ukiwaza kuendelea utaendelea. Kinachoanza akilini ndicho kimpatacho mtu.
Oh yes.
Pori na mamanderebo shaka papa rabo shaka toka pashapa. Amsha akili.
Amen.
Hautakufa bila kuolewa, hautakufa bila kufanikiwa, hautakufa bila kujenga, hautakufa bila kumiliki magari, hautakufa bila kuinua maisha yako na familia yako kupende. You never die. Hautakufa kwenye maisha hayo.
Amen.
Nani alikwambia wewe ni maskini? Na umemweka akilini eti mizimu ya babu yako imekufanya hautafanikiwaga. Mizimu ya babu yako imekufunga haitaolewa. Ile laana ya ukoo imekufunga haitakubarikiwa. Kama kuna laana ya ukoo na kuna baraka ya ukoo, mimi nataka ile baraka ya ukoo ndio ikusaidie wewe. Laana ya ukoo iende mbali kwa damu ya Yesu. Baraka ya ukoo ikupate in the mighty name of Jesus.
Yes.
What do you hear? Unasikia nini ambayo imeharibu akili yako? Unasikia nini? Eti mwanamke hawezi kufanya lolote, eti wewe uweze? Hapana, inua akili. Huyu kuna Nabali huyo hapa aliongozwa na Abigaili. Mwanamke anaweza kaongoza, mwanamke anaweza kashauri, mwanamke anaweza kaelekeza, mwanamke anaweza katenda. Inua akili kwa damu ya Yesu.
Holy.
Inua mikono yako juu. I pray for you. Kuna manabii wanawake, kuna mitume wanawake, kuna watu wakubwa walitumia akili zao vizuri na maisha yao yakaendelea. Kwa nini unalala? Kwa nini unafadhaika? Kwa nini unaogopa maisha? Kwa nini wewe unajipa hofu? Kwa nini unajipa mashaka? Usiogope mwanangu, inua akili zako tena, fikiria tena, zaidi ya juzi, zaidi ya jana. Unaweza ukasimama na ukainua familia, ukainua mume wako, ukainua mke wako, ukajenga nyumba ambayo watu wakiangalia wataishangaa, watajiuliza ametoa hela wapi? Mwambie ni akili imefanya kazi, ni akili. Naomba akili yako iamke leo, na iamsho inamaneno. Yes, ina mikono ya mtu pori na mama shapa pepa parabo shapa, zile akili zilizoharibika, mawazo yaliharibu akili yako, maneno mabaya yaliharibu akili yako, uchawi uliharibu akili yako, matukio yaliharibu akili yako. Ninaziamsha tena kwa neno la kinabii, naiamsha Akili yako tena, anaamsha akili yako tena, anza kuwaza makubwa. If you think, ukiwaza kulima nenda ukalime, utafanikiwa. Ukiwaza kufuga, fuga, utafanikiwa. Ukiwaza biashara, tenda, utafanikiwa. Ukiwaza mambo, angalia mwanaume mmoja amechoka, angalia mtu mmoja amechoka, eti kodi ya nyumba, eti maisha magumu, eti kazi, hamna chakula. Hapana, maisha ni mbele. Ya leo hayatakuua, ukiyaruhusu wewe yatakuua, usipoyaruhusu hayatakuua. Life is a tomorrow, maisha ni kesho. Naiona kesho ya mtu hapa, naiona kesho yako, naiona kesho yako haitakuwa kama leo. Inua akili zako, usichoke mwanangu, usichoke, usichoke. Ninaona vitu vya kesho ni vyako. Je, ukichoka leo nani atavipokea? Ukichoka leo nani atavipokea? Wakati ni vya kwako. Inua akili yako tena, sema nainuka leo. Haleluya. Shendereboshete mama tiribushapa wemamamandereboshete. Amka, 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 amka! Akili iliyolala naiamsha. Amka, amka, yendereboshapa. Amka mwanangu, amka, amka, fikiria mbele, ona mbele kuna ushindi. Amka sasa, usiangalie mazingira haya, usiangalie mazingira haya, usiangalie yanayokuzunguka, usiangalie changamoto hiyo. Amka kibiashara, amka kihuduma, amka kikazi, amka, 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 plani mambo yaende, amka. Oh, sheleroho satapa. Yamkini hauna hela, lakini akili zako ni hela. Yamkini hauna hela kwa sasa, akili yako ni hela. Najua hauna hela kwa sasa, akili yako ni hela. Ile akili ya biashara, ile akili ya kutafuta, ile akili ulionayo ni hela. Hiyo ni hela, hiyo ni hela. Amka, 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 amka! Amsha akili yako, usilale, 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 amka! Oh. Terina mama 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 sandra. Seterere. Itapa. Kumbuka ndoto zako, kumbuka ndoto zako. Umeota una watumishi wakubwa, umeota unakaa na watu wakubwa, umeota uko na rais, umeota uko na watu wakubwa. Remember your dream, my daughter. Remember your dream, my son. Remember it. Amsha akili tena, amsha akili, inua akili, my son. Jehova. Si wewe yule, si wewe yule uliyeota, si wewe yule uliyesimama ukashinda, si wewe yule uliyeanza kampuni hiyo, si wewe yule ulianza biashara hiyo, si ndio wewe? Ile akili ya kuanza ulitoka wapi? Mbona leo inakufa? Si wewe ulianza, si ni wewe, si ni wewe. Ile akili iko wapi leo? Iko wapi leo? Mbona umeshindwa? Mbona umechoka? Ina makashetereboshapa. Eti nimeibiwa, nimeibiwa, siwezi kufanya tena. Hapana, Mungu atarejesha kilichoibiwa. Mungu atarejesha tena, atarejesha kilichoibiwa. Mungu ni Mungu wa kurudisha, atarudisha tena, atarudisha. Anza, anza sasa, anza, atarudisha mali, anza. Mungu yeye ni safari yako, yeye ni njia yako, yeye ni maji ya uhai, yeye ni maji yako, yeye ni chakula chako cha njiani. Anza mwanamke, anza mwanaume, anza, amka. Ule ujenzi ulioishia njiani, ujenzi uliyekwama njiani, akili zako zimefeli, ninaamsha ile akili yako, ujenzi uanze tena. Ile mipango iliyoishia njiani, ninaamsha mipango yako ianze tena, ianze tena. Ile miradi iliyokwama, naamsha akili zako uanze miradi yako tena. Yes Lord, ndiyo Bwana. Kumbuka una kipaji kizuri, kumbuka kipaji chako, kumbuka una uwezo mzuri, kumbuka vipaji ulivyo navyo, kumbuka wewe ni dereva mzuri, kumbuka, kumbuka, kumbuka wewe ni mshauri mzuri, kumbuka unajua kuongea, kumbuka nyota ya uso, kumbuka nyota yako. Kwa nini unachoka? Kwa nini umekubali usingizi? Kwa nini umelala? Kwa nini umekubali sauti yako? Umesikia sauti ngapi na kuchosha? Maneno mangapi yamekuchosha? Mawazo gani? Amka! Sasa.
Mama, matukio mangapi yamekupata yamekuumiza? Yale matukio yaliyoua akili zako sahau, usikumbuke yale matukio. Angalia mbele, maisha yetu ni mbele. Askari anafia mbele, wewe ni jeshi la Bwana, jasiri wa ufalme wa Mungu, unafia mbele. Usiruhusu kukimbia vita, unafia mbele, pambana uone ushindi. Indereboshete mama mandereboshapa ikiribushini mamanderebo shetekekekete inamarabosapa. Jirani yako aliyechoka ukamwamshe. Jirani yako aliyechoka akili, inua akili zake tena. Mume wako aliyechoka akili, kamuinua akili tena. Mke aliyechoka akili, muinua akili zake, muinue. Shandorobo.